Kamishna wa Ardhi Mkoa wa Arusha, Geoffrey Mwamsojo, ametoa maagizo kwa wadau wa kampuni ya upimaji na uuzaji wa viwanja kuhakikisha wanasimamia taratibu za upangaji na upimaji wa viwanja kwa kushirikiana na mamlaka husika za kiserikali ili kuepusha migogoro ya ardhi inayojitokeza nchini. Amezungumza hayo alipokutana na wadau kutoka makampuni ya upimaji na uuzaji wa viwanja pamoja na wataalamu wa ardhi jijini Arusha, lengo likiwa ni kutoa elimu kwa wadau kufuatia tamko la hivi karibuni la Waziri wa Ardhi Jerry Silaa kuhusu kuondolewa kwa mabango ndani ya siku 7.
Kwa maelekezo la kwanza, ndugu zangu, ni lazima sasa tangazo lolote utakalofanya la kuuza kiwanja, lazima hilo tangazo lipitishwe na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri husika. Ukitaka kutangaza, unaenda kwenye ofisi ya halmashauri husika, unawaambia. Unajua kuna tofautisha tangazo la kampuni Mwamsojo Real Estate Company, ofisi zake ziko hapa, eti jamani, na tangazo la kuuza viwanja ni tangazo moja. Wapenda ni matangazo mawili. Ukipita njia ya bypass kama unaenda Kia, Kambele anauza viwanja kutoka kule na mabango yale, hapana. Lakini Kambele office, Kambele whatever kama office imeweka kile kamstari kana kaga hivi, ile si ni ofisi? Maana yake pale huuzi kiwanja. Hilo tutakuja kuongea. Kwa hiyo tangazo la lolote linalohusiana na uuzaji wa viwanja lazima lipate kibali kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri husika. Sasa wale wakurugenzi na maafisa wenzangu sasa ambao wenyewe ndio mnawashauri wakurugenzi kule, lazima muhakikishe la kwanza uhalali wa eneo husika hilo jamaa wanalotaka kuuza, uhalali wake halina mgogoro wote, liko clear, liko poa. Lakini pili, lazima uhakikishe taratibu za upangaji na upimaji zimekamilishwa. Baada hapo, weka tangazo unauza viwanja, sidhani kama ni shida, lakini lazima upate consent ya wakurugenzi wa eneo. Kwa kama unauzia unatangaza huko ruksa. La pili, hakutakuwa na uuzaji wa viwanja kwenye ofisi zenu. Lazima mfungue madawati ya uuzaji wa viwanja kwenye ofisi za halmashauri au ofisi ya kamishna. Faida yake, kwanza, utatangaza mradi wako kwa urahisi, watu watakuwa na imani kitu kiko sawa, watanunua kwa kuchangamka. Na lengo la kuweka madawati hayo ni vile vile kujiridhisha na watu mnawauzia viwanja ambavyo viko salama salimini. Lakini kwa yule ambaye anataka kuuzia nyumbani kwake, hakikishe amepata hati. Kwa hapo unataka kuuzia nyumbani kwako ama ofisini kwako, lazima uwe na title deed ya hicho kiwanja kwa jina la hiyo kampuni. Then uza, utauzia pale popote unapotaka utauza. Narudia tena, hakuna tangazo la viwanja kama holela, halipo. Kila tangazo lazima lipate idhini kutoka kwa halmashauri husika, na watu wa halmashauri wataangalia uhalali kwanza wa hicho kiwanja chako, ile eneo lako unataka kuliuza, kama halina mgogoro wowote, umelipata kihalali. Lakini pili, watahakikisha taratibu za kupanga na kupima zimekamilishwa, then uuze viwanja hivyo. Na hivyo uuzaji wa viwanja hivyo hautafanyika barabarani. Utafungua madawati ya kuuzia hivyo viwanja kwenye halmashauri husika. Yote ni kuwalinda, kupunguza, kukulinda wewe ufanye biashara yako kwa raha, serikali ikujue, lakini pia kupunguza migogoro isiyokuwa ya lazima. Ukitaka kuuza eneo lako hakikisha umepata hati. Ukipata hati kwa jina la kampuni yako, popote ulipokaa utaendelea kuuza. Ndugu zangu, naamini sisi kwa upande wetu, mtakapokuwa sasa mnaleta maombi yenu ya kufanya matangazo, watu wetu wa ardhi kwenye halmashauri hizo, tusiwe sehemu ya kikwazo kwa namna yoyote. Tutoe ushirikiano wa kutosha kwa kasi, Watu mpaka watu washangae, yani mpaka wenzetu hao washangae, hawa ni watumishi wa ardhi tulikuwa tunafahamu, waone kweli hawa ni watumishi sharp and smart. Watu wanaleta ombi, mnakagua, mnaenda site, hamna swala la kusema sijui nenda site kwa hela kwa nini. No, nenda kagua eneo, jiridhishe by document, then huyo mtu aweke tangazo lake, na pale ambapo ataweka madawati ya kuuza kwenye ofisi zenu. Kwa mfano hapo kwetu hapo nje sisi tumeshanunua tenti baada ya tangazo na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, sisi tumenunua tenti na tenti litatosha hata kama madawati hata 20 pale kwetu sisi tutawekea, ndio muuze. Unataka kadawati kako tu kadogo, si umeona kama watu wanauza vocha wale, unakaweka tu katangazo kako pale, unauza. Wapo ambao na hii kampuni yenu inaitwaje mama? Gomba Boma Plan. Tulishawahi kuwapa banda, wanauza tangazo na wale wa Bone and Seed. Kwa hiyo mtakuja hapo, mtaweka madawati. Kwa hiyo mtaweza mkaweka dawati kwenye ofisi ya kamishna mkoa, mnaweza kaweka madawati kule halmashauri kokote. Lazima msiuzie viwanja barabarani. Lakini nasisitiza tena na tena, sisi watumishi hawa watu sasa wanapokuja kuomba hizo nafasi za kufanya mambo yaende kwa haraka na kwa uchapu. Ndugu zangu, mimi narudia tena, kwa kupitia nyie naamini migogoro ya ardhi sasa Arusha hatakuwepo.
Nao wadau mbalimbali wa makampuni ya upimaji na uuzaji wa viwanja mkoani Arusha wameeleza changamoto wanazokumbana nazo baada ya tamko la waziri wa ardhi.
Changamoto mojawapo ambayo nayo, tumepata message kwenye simu kwamba tusiweke mabango na sisi tumejisajili. Sasa kama tumejisajili na tumeambiwa tusiweke mabango, yani tusitangaze biashara yetu, kiukweli inanitatiza mimi kidogo. Ndio Mheshimiwa Kamishna, ndio changamoto yangu mimi ndio nayo kubwa. Maana na message kwa watoto kwa waziri kwamba tusitangaze na tufute mabango, na mabango tumeshaondoa, tumeficha mengi tu. Kwa tukasema kwa hiyo tumefurahi sana, tusaidie changamoto hiyo. Mimi ni changamoto yangu kubwa.
Katika vile viwanja vyetu kuna vya Reading na kuna vya kwetu. Reading amekuwa akipewa hati, lakini sisi tulikuwa tunanyimwa hati na wateja wetu, kwa sababu pia sisi tunafanya biashara, tunauzia wateja. Lakini changamoto yetu zaidi ni pale ambapo kwa wateja wetu ambao tunawauzia, kuna baadhi wanapewa hati. Wale wateja wetu ambao wameuziwa na ardhi plan, kuna baadhi wamekuwa wanapewa hati na hati zipo, lakini wengine wananyimwa hati. Kwa hiyo imekuwa changamoto, tumeandika barua sana, tumefuatilia sana, lakini hatujapata avenue hatujapata nafasi ya kukaa na kujua kwamba changamoto zaidi iko wapi na ni kwa nini kama tuna shida, kwa nini wengine wapewe na wengine wanyimwe.
Mheshimiwa, Arusha ni ngumu kufanya biashara hapa, hasa kwenye upande wa ardhi, hasa sisi ambao tumejiweka mbele kufanya biashara, yani nazungumza tulioko mbele yako hapa, kwa sababu wale matapeli na wahuni wasingeweza kuja hapa. Ina maana waliokuja hapa ni wale ambao wako tayari kufanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwa uaminifu. Lakini hii sekta yetu ya ardhi imezungukwa na matapeli, na naweza kusema matapeli wametuzidi, sijui niseme wana degree, sijui ni masters, sijui ni maprofesa, sijui. Mimi mheshimiwa, nilipoingia Arusha
Kufuata tu zile taratibu. Sisi kwenye usajili kama wenzangu wataalamu walivyosema, ndio sehemu ya mwisho ambapo ile end product sasa inakuja kutoka. Umeanza kufanya mauziano, umeanza town planners, surveyors, unaenda halmashauri sasa kwanza huo mchakato wa umilikishaji, baadaye unaandaliwa hizo rasimu zinaenda kwa kamishna, na baadaye kwa kamishna zinakuja kwetu. Ili kusitokee changamoto kubwa ni kuhakikisha tu kwamba zile nyaraka zimefuata taratibu, katika maana kwamba mnapokuwa mnapanga haya maeneo, ni vyema kuhakikisha kwamba ramani zile zimefuata taratibu, lakini ujazaji wa zile fomu ndio zinaenda kupelekea hiyo hati kuandaliwa. Kwa hiyo kama kutatokea kosa, unaweza ukajikuta hati inafika kule kwetu, Tunaizuia au tunasema moja B kitu fulani kirekebishwe, ambayo sasa saa nyingine inaleta changamoto, inawezekana tunaonekana kama kuna bureaucracy, lakini tungependa kabisa kwamba hata inapokuwa imetoka kila kitu kimezingatiwa, na kama kwa upande wa ofisi yangu kutakuwa na changamoto.
Wateja ambao wengi tunawauzia, unakuta mtu amemaliza kulipa malipo au mwingine amefikisha 50%. Unakuta amehamishwa kikazi, amepelekwa Dar es Salaam au sehemu nyingine. Sasa anaporudi anataka arudishiwe pesa yake kwa sababu hakai tena Arusha. Wakati huo tumesharejesha marejesho yetu benki, unakuta saa nyingine hela kuzungusha hamna. Sasa hapo anaanza kuona kwamba kiwanja kile hakitaki tena, sio kichwa alichouziwa. Wakati huo akiwa na document. Wanakimbilia afisa ardhi, wengine wanakimbilia polisi, wengine wanakimbilia mahakamani. Unakuta mali ile ilikuwa ni mali yake halali. Na kuna wengine ambao hatudaiani kabisa, wana mkataba wao, lakini kiwanja anakikataa kutokana na ramani aliyoileta imekataa kufikia kile ambacho amekiweka. Unakuta amenunua mita 30 kwa 40. Sasa ramani ya kile alichofanya ilikuwa aweke hizi English medium. Sasa imekataa kufiti. Anaanza mgogoro kwamba eneo lile aliloniuzia halitoshi. Kwa hiyo arudishiwe pesa yake ama apewe sehemu nyingine. Sasa unakuta unampeleka sehemu nyingine anaikataa, anasema nataka mazingira kama yale. Sasa wengine wanatumia force kwamba sisi mbona mimi nina jina, mimi nafahamika, na nyie Kambele mna tabia ya kuuza viwanja mara mbili. Wakati wewe kila kitu document anazo. Kwa hiyo ningeomba hiyo upande wa migogoro tuliweke tu vizuri na liwe kwenye mpangilio ambao ni mzuri. Wanapokimbilia kweli vile vile wakimbilia wakiwa na document sahihi na sisi tuna document zetu, tuone namna waliofanya. Alafu ya mwisho kabisa, kuna yule ambaye kabisa hatoi taarifa yoyote ya malipo wala inapofikia muda ambao tumekubaliana, unampigia simu anasema kwamba sina hela kwa sasa hivi, nitalipa tu. Sasa tumepeana miezi 12, umekaa mwaka mmoja na miezi mitatu. Unapochukua hatua sana basi naomba kiwanja kitarudi sokoni kutokana na mkataba wetu kipengele namba 3 inadai kwamba unapomaliza mkataba uliokubaliana kiwanja kile kitarudi sokoni, aidha utapewa kiwanja kingine au utarejeshwa fedha zako. Tunaporudisha kiwanja sokoni, wengi wanakimbilia kwenda kutushtaki. Kwa hiyo mheshimiwa, ningeomba na hiyo vile vile uliweke katika hali nzuri. Asante.
Lakini kama mjaambiana hayo, haujasema kwamba kama ikitokea huyu mtu hajafulfill nini kinafanyika, mkataba uko silent, ndio masuala mengine sasa ya mahakamani.
Ukiangalia kauli ya waziri kweli aliposema tutoe mabango, mimi mwenyewe namuunga mkono kwa sababu mabango yamekuwa mengi, mabango yamekuwa mengi ya matapeli. Hawana, yani wanatumia jina la, kwa mfano kama la kwangu la Kambele linatumika sana kuuza viwanja. Kwa hiyo naonekana kama nina migogoro kila mahali. Kumbe si mimi, wako matapeli ambao wako mtaani, kazi yao ni kujiita wao ni Kambele. Mimi naongelea kwa upande wangu, wanajiita wao ni Kambele, wanafanya biashara, wanauza viwanja. Migogoro mingi ikionekana inaonekana kama Kambele na migogoro, Kambele na migogoro mingi kiasi hicho. Hata kama ipo itakuwa ni kidogo ambapo tunaweza tukaitatua. Hivyo basi mimi nilikuwa nakuomba sisi kama ambao tuna kampuni zetu tumekaa hapa, mngetusaidia mtutoe kule namna ya kulinda wale watu, mtupe uhuru sisi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.